Uongozi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro umesema utaendelea kumtunza na kumpa huduma zote za msingi Faru Fausta kutokana na sifa za kipekee alizonazo faru huyu, ikiwemo umri wake ambao unatajwa kuwa mkubwa kuliko faru wote barani Afrika. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Aina ya faru mweusi Fausta, ambaye kwa sasa ndiyo mwenye umaarufu zaidi nchini, amehifadhiwa tangu mwaka 2016 katika banda maalumu ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, ambapo anapatiwa matibabu, chakula na ulinzi saa 24, lengo likiwa ni kumlinda kutokana na uzee baada ya kupoteza uwezo wake wa asili wa kujitegemea, likiwemo jicho lake moja kupofuka.
Moja kati ya kivutio ambacho ni kizuri sana katika eneo hili ni uwepo hawa faru weusi ambao wanapatikana Tanzania na Ngorongoro wapo.
Naibu mhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro anayeshughulikia uhifadhi, maendeleo ya jamii na utalii, Dr. Maurus Msuha, anasema mamlaka hiyo ina vivutio vingi vya utalii licha ya kuwa ni moja ya maajabu saba ya dunia, lakini faru Fausta anaongeza vivutio ndani ya bonde hilo kutokana na kuwa na sifa za kipekee ikiwemo umri wake, ambapo sasa wanatarajia kumfanyia utafiti wa kina ili kujua ni kwa nini ameweza kuishi miaka 54 tofauti na umri wa kawaida wa faru wengine ambao ni miaka 30 hadi 35.
Faru huyu ni wa kipekee sana kwa kuchukulia kwamba ana miaka 52. Ni tofauti kubwa sana katika maisha yale ya kawaida ambao tunayafahamu kwa faru. Kwa hiyo tunadhani tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba faru huyu anaendelea kuishi. Kwa hiyo uwepo wake hapa si tu ni muhimu kwa lengo la kuhakikisha kwamba mwisho wa siku kunakuwa na matumizi katika utalii, lakini vile vile kupata taarifa za kiutafiti ambazo zitapelekea sisi kupanga mipango mizuri ya uhifadhi wa faru hawa.
Kwa upande wake, mkuu wa ulinzi katika kanda ya bonde la Ngorongoro, Cuthbert Lemanya, anazungumzia umuhimu wa kuimarisha ulinzi ndani ya kreta zaidi wakiwemo faru.
Ulinzi kama mnavyoona, tuna zaidi ya askari wanne wanalinda mchana, lakini kwa usiku tuna askari sita pamoja na gari moja kuhakikisha huyu mnyama anaendelea kuwa salama.
Kwa hiyo kama watakuwa unamjaribishia miwa, kama ndio anapokea kwa wingi unampa, au baada ya muda unampa tena majani ya kawaida porini. Pia tunampa lusina, pia kila lusina pia anaweza akarudi tena kuendelea kula na miwa kwa sababu ya kukata kiu.
Kutoka ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha, Jamila Omar, Channel 10.